Haya ni makazi ya Simba wa Vita hayati Dr. Rashid Mfaume Kawawa ambayo yapo hapa katika kata ya Bwambili, manispaa ya Songea, mkoa wa Ruvuma, ambapo nyumba hii ina historia kubwa ya uhuru wa Tanzania na Afrika kwa ujumla, na inaelezwa mipango mingi ya kukomboza bara la Afrika ilikuwa inafanyika hapa na hasa nchi ambazo zipo kusini mwa Afrika. Licha ya kumbukumbu nyingi kuwepo humu ndani, lakini nyumba ina handaki kubwa ambayo linaanzia chumbani kwake chini ya kitanda cha hayati Dr. Rashid Mfaume Kawawa. Na hapa Baltazar Nyamusya ambaye ni mhifadhi wa kumbukumbu ya makumbusho haya Dr. Kawawa anaelezea kwa nini handaki ilipo humu.
Huo tumeona ni mlango wa handaki. Handaki mlango uko chini, kitanda kiko juu. Kwa hiyo kama kunakuwa na tatizo lolote, yeye anatoka, anatoa kitanda, anafungua handaki, basi anaingia chini ya handaki. Kwa hiyo kama kutakuwa na shida imetokea kwa maana ya usalama, basi huwezi kumuona, na ndio maana hata anaweza kumtafuta kama kuna dalili zozote za shida zimetokea, ataingia chini ya handaki, lakini ukija kumwangalia huku ndani utamkuta, lakini utakuta kitanda. Wakati wa harakati za ukombozi wa Afrika, siri nyingi viongozi wengi walikuwa wakifanya mikutano yao chini ya ile handaki ambalo tuenda kuliona huko chini baadaye.
Akiyaelezea makumbusho haya, Baltazar Nyamusya amewataka wananchi kujitokeza na kwenda kujifunza kumbukumbu nzuri ya makumbusho haya, zikiwemo harakati za ukombozi wa bara la Afrika ambazo zilikuwa zinafanywa na hayati Dr. Rashid Mfaume Kawawa.
Waje watembelee makumbusho ya Dr. Rashid Mfaume Kawawa, yako wazi na watapata maelezo mazuri na pia wataweza kumuelewa na kutambua mchango mkubwa ambao ameufanya katika taifa letu.
Toka manispaa ya Songea, Newton Ndenda, EATV.